Tusimame tumkaribishe baba.
Baada ya Jubilee kumaliza masuala yao ya ndani, vinara wa Azimio Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wengineo walijitokeza na kuonyesha umoja wao kwa chama tanzu cha muungano huo Jubilee. Hapa walitumia fursa kuwapiga vijembe viongozi wa serikali akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua na William Ruto ambao wanadai kuongoza katika masaibu ya Jubilee.
The end game is for Kenya Kwanza in its scheme against Jubilee is to give itself a supermajority in parliament that will enable it to amend the constitution towards its desired goals, including possible removal of presidential term limits.
Wanashikilia kuwa mazungumzo yanayoendelea baina ya wabunge kutafuta suluhu ya masuala kadhaa yatasitishwa iwapo hujuma dhidi ya Jubilee itaendelea.
Kama ile kamati ya Otiende na yule mwenzake haiwezi kupata suluhisho kwa mambo matatu: mambo ya gharama ya maisha, pili mambo ya sava, na tatu ni mambo ya vyama ziwe huru. Tutarudi uwanjani.
Kenya Kwanza wanasema wataenda wafanye wale wengine ambao wamejitimua kwa chama wafanye delegates yao, wajue hakuna bipartisan talks. Sisi tutaachia hawa wajue they don't believe in plural democracy. Tutajua hiyo wazi.
Muhimu zaidi ni shinikizo walizotoa kwa Rais Ruto kukoma kuwaunga mkono waasi wa Jubilee wenye nia ya kunyakua chama.
Kama wanawapenda hawa sana, waingie kwa Kenya Kwanza, whichever party they want to belong to, waende kwa by election, tukutane kwa wananchi.
Sio waasi ndani ya Jubilee wanataka kubomoa Jubilee, ni William Ruto anataka Jubilee. Na mimi namuuliza, wewe hudai ulishinda? Kama ulishinda, si basi uko na wajumbe wa kutosha? Kwa nini ukae ukijaribu kubomoa nyumba za wengine?
Kinara wa muungano wa Azimio anashikilia kuwa Kenya Kwanza inataka kudhoofisha chama cha Jubilee kwa sababu chama hicho ni tishio kwa Kenya Kwanza.
Those who want to take over Jubilee are the same ones who live in the mortal fear over their positions and political future. They are the ones living in the nightmare of a handshake nobody is interested in. They want to destroy Jubilee not because it is weak, but because they recognize Jubilee is a force now and could be an even bigger force and a threat in years ahead.
Rais Ruto ametakiwa kuonyesha heshima kwa rais mstaafu.
When it comes from men and women who call themselves leaders, who expect to be respected when they retire, unless they plan to die in office.
Kwa pamoja, viongozi wa muungano wa Azimio wanashikilia kuwa serikali ya Kenya Kwanza lazima ikome kuingilia masuala ya Jubilee na vyama tanzu vya muungano wa Azimio ambao wanadai lengo lao kuu ni kurejesha nchi katika mfumo wa chama kimoja. Martin Opio, Ngong Racecourse, Nairobi.